Subscribe, like na comment.
الله الله ما لنا مولى سوى الله، كلما ناديت ياه قال يا عبدي أنا الله. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا.
Ahsant. Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wassalatu wassalam ala khairi khalqihi Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ni kweli katika kipindi kilichopita tulikuwa na kipindi kilichoanza kuzungumzia suala zima la utandawazi. Na kama ulivyosema, kwa yule ambaye hakwepo, tulisema kwamba utandawazi ni mchakato unaoleta watu pamoja, mawasiliano na kufanya uchumi wa watu, siasa ya watu, utamaduni wa watu na nyanja nyingine zote, medani nyingine zote za maisha kuwa za aina moja, za sampuli moja. Kwa lugha nyingine, hufanya dunia kuwa kama kijiji kimoja, bali zaidi ya hapo kuweza kuiweka dunia katika kiganja chako. Kwa hivyo ni suala linalohusisha kuwaleta watu karibu na kuathiriana. Lakini tuliona kwamba mara nyingi yule mwenye uwezo, na hasa uwezo wa kiuchumi, ana nafasi kubwa ya kuathiri wengine kuliko yule mnyonge ambaye uwezo wake ni duni. Na tukaona kwamba utandawazi umepitia katika hatua mbalimbali kihistoria. Japokuwa neno globalization au kwa lugha ya Kiarabu al-aulama, Kiswahili utandawazi, si neno lenye umri mrefu, lakini shani yenyewe hii, kadhia yenyewe hii ya utandawazi ina historia ndefu tangu binadamu walipoanza kufanya jitihada za kukutana na kuwa karibu na kuathiriana. Tuliyataja hayo katika historia. Lakini muhimu sana ambalo linapaswa kueleweka hapa kabla hatujaanza, ambalo lilikuwa ni msingi muhimu sana wa mazungumzo yetu, ni pale ambapo wataalamu mbalimbali wameeleza kwamba vazi ambalo utandawazi wa leo umelivaa ni vazi la kibepari. Kwa maana ya kwamba unapozungumza kuhusu utandawazi leo hii, unazungumza kuhusu uchumi wa mabepari wa kiliberali kutawala dunia, siasa yao kutawala dunia, utamaduni wao kutawala watu duniani kote. Kwa hivyo si jingine zaidi ya umagharibi na ubepari kuenea na kuwa na sura ya pamoja kimataifa. Huu ni mukhtasari tu wa yale ambayo tuliyazungumza katika mazungumzo yetu yaliyopita.
Naam. Msikilizaji, hicho ndicho ambacho tuliweza kukizungumza katika juma lililopita. Basi tunasonga mbele na mada yetu hii ya utandawazi. Hebu sasa Sheikh Abdulrazak Amir, tuangalie utandawazi katika nyanja ya kitamaduni.
Naam. Taban, kabla hatujazungumza kuhusu upande huo wa kiutamaduni, tukumbuke kwamba tulizungumza kwamba utandawazi uko katika maeneo ya kiuchumi, ya kisiasa, utaona hata ya kijeshi na kitamaduni na mambo mengine yote yanayohusu mtindo wa maisha ya binadamu au yanahusu maisha ya binadamu kwa mtu mmoja mmoja au kwa jamii.
Naam.
Sasa utandawazi wa kiutamaduni ni sehemu tu katika aina za utandawazi. Na nakumbuka kwamba tulizungumza kuwa una athari kubwa zaidi, kwa sababu swali lilikuwa ni kwamba ni aina gani ya utandawazi inayoathiri zaidi. Ni huu wa kiutamaduni, na unachangia kwa kiasi kikubwa sana katika kuathiri aina nyingine za utandawazi. Lakini kinachopaswa kueleweka hapa ni kwamba lengo kubwa la wababe wa dunia kuhakikisha kwamba ulimwengu unakuwa na muundo mmoja wa maisha katika maeneo hayo, lengo kubwa ni kuhudumia uchumi.
Kwa sababu ndani ya hilo kuna unyonyaji wa kiuchumi, unyonyaji wa rasilimali aina zote. Mabepari wametufunza kwamba kuna rasilimali watu na kuna rasilimali asilia na rasilimali nyingine. Kuanzia rasilimali watu wenyewe kunyonywa, lakini na zile mali zao asilia kuweza kunyonywa. Kwa hivyo jitihada zote za kufanya sura hiyo ya maisha ya walimwengu kuwa sura moja, lengo ni hatimaye kuhudumia uchumi, bali kuhakikisha unyonyaji kwa njia rahisi zaidi. Sasa labda tutizame huu utandawazi wa kitamaduni kama ulivyosema. Utamaduni unafahamika, na utamaduni kwa hakika ni mila na desturi za watu, na hakuna jamii ambayo haina utamaduni. Na utamaduni unaweza ukaitwa kwamba ni kitambulisho kinachotenganisha baina ya jamii moja na nyingine. Kwa hivyo zile mila na desturi za watu katika maisha yao ya kila siku ndicho kinachoitwa utamaduni. Kama ni jamii ya Kiafrika kwa ujumla, ina mambo fulani ya msingi ambayo yanaweza kusemwa haya ni ya Kiafrika, si ya Kizungu. Lakini ndani ya jamii ya Waafrika kuna makundi mbalimbali, makabila mbalimbali, kuanzia lugha wanaozungumza ni utamaduni, lakini vile vile ibada wanazozifanya, matambiko wanayoyafanya, namna ya mahusiano yao, ndoa zao zinavyofanyika, malezi, mavazi yao, vyakula vinavyopikwa, vyote haya. Kwa hiyo ni wengine wanasema ni jumla ya namna ya maisha ya watu. Huu ndio utamaduni. Na ndio maana tukasema kwamba hili ni kubwa sana, kwa sababu linahusisha hata shughuli za kiuchumi, lakini pia linaathiri shughuli za kiuchumi. Sasa kuna wavuvi, kuna wakulima, kuna wafugaji na kuna staili ya maisha ya kila jamii. Huu ni mukhtasari tu wa maana ya utamaduni.
Naam, msikilizaji, naamini kwamba unapata vitu vizuri, kwa hiyo usiondoke pembezoni mwa redio yako ili uweze kujifunza mengi zaidi kuhusiana na utandawazi na katika siku ya utamaduni. Kama alivyosema kwamba katika eneo hili lina athari kubwa sana kwa sababu linagusa karibia nyanja zote. Lakini pia umezungumzia kuhusiana na mila na desturi za watu. Sheikh, umezungumzia katika upande wa tamaduni, umezungumzia kuna lugha, ibada, ndoa, malezi, vyakula na kadhalika. Lakini umesema kwamba vyote kwa pamoja vinalenga katika swala la uchumi.
Naam.
Kwa nini?
Tunasema linalenga katika uchumi kwa sababu mbepari lengo lake ni uchumi. Na utaelewa tu ukifahamu kwamba kuna mahusiano makubwa sana baina ya utamaduni na uchumi. Na tukienda mbele zaidi tutaweza kuelewa, lakini tutoe mfano. Sikumbuki kama nilizungumza hapa au kwingine, lakini utamaduni ni testi ya watu katika maisha. Na unapoifahamu unafahamu soko, yani unatambua soko fulani. Testi ile inaweza ikawa katika vyakula, katika mavazi, katika hata kujenga nyumba.
Naam.
Kuna utamaduni katika kuijenga nyumba iwe ya sampuli gani. Sasa ukishabeba na kukubali utamaduni wa watu, ina maana kwamba utakuwa ni soko rahisi la bidhaa zao. Wanaweza wakaziuza. Lakini kama umeng'ang'ania utamaduni wako, yani umekataa kuwa soko lao, kwa hivyo vyao haviwezi kuuzika kwako. Ndio maana anasema kwamba vinahudumia hivyo. Unapenda rangi gani katika mavazi? Wakifahamu hilo, watakutengenezea nguo zenye rangi ile, utanunua. Kama hawajui utamaduni wako, basi hutokuwa soko kwao rahisi. Wanauza magari, walete ya rangi gani kwa watu, watu wanavutika na rangi gani za magari. Ni swala muhimu sana kwa watu wanaotaka kutambua soko lao. Kwa hivyo hii ni sayansi ya kijamii inayosaidia sana vile vile kukuza masoko ya watu, bali kuwafanya watu ni wazalishaji na wakati huo huo kuwa ni wateja wazuri wa bidhaa zao. Naam.
Naam, na umezungumza kuhusiana na yote, lakini sasa hebu tuangalie kwamba ina focus zaidi upande gani?
Kwanza ni kama tulivyosema kwamba suala la maisha ya binadamu kwa ujumla ni utamaduni.
Namna anavyoishi. Inalenga kumbadilisha mtu ile wanayosema Waingereza mindset yake, yaani mtazamo wake, akili yake kuona tofauti, maisha tofauti, muundo tofauti wa maisha na binadamu.
Mhm.
Na ndio utaona kwamba kipengele cha lugha hakiepukiki. Yaani wewe hapo, maanake tunazungumza kipindi cha Kiislamu, unaweza kuitwa kwa jina la Kiislamu, lakini maisha yako kuanzia alifu mpaka ya A mpaka Z si maisha ya Kiislamu, lakini unaweza ukadhania kwamba bado uko ndani ya Uislamu.
Mm. Naam.
Na ndio utaona lugha ni muhimu sana. Yaani binadamu kwanza hufikiria. Hapa tukizungumza ukoloni hauko nje na utandawazi kwa sasa, kwa sababu tumezungumza kukua kwa ubepari na tukazungumza kama nilivyosema kwamba of capitalism, lakini globalism, anasema globalism is the latest stage of imperialism, kwa maana ya kwamba unapozungumza ukoloni hauwezi kuepusha na dhana ya utandawazi.
Okay. Mm.
Tunapozungumza wakati huu ni aina tu, ni rangi tu ya ukoloni imebadilika. Sasa ukoloni wa akili ya mtu ni ukoloni mbaya sana kuliko mwingine wowote ule, na huu ndio unaohusu masala ya utamaduni.
Mm.
Kuna kutawala mwili wa binadamu, lakini akili yake ikawa huru.
Naam.
Huyu mtu atapambana na wewe sana, hatimaye anaweza kuwa huru kama tulivyofanya katika nchi zetu.
Mm.
Lakini unapomtawala mtu akili yake ni kitu kibaya sana, ni kitu ambacho ukitaka kumpa uhuru ile jamii, ukitaka kuipa uhuru inaweza kuandamana kwamba unaidhulumu, kwa sababu inahitajia iendelee kuwa chini yako.
Naam. Mm.
Kwa hivyo ni utandawazi mbaya sana, kwa sababu akili ya binadamu ndiyo inaotawala viungo. Ukishaitawala umetawala maeneo yote ya maisha.
Mm.
Ukishabadilisha mwelekeo, ukishamvalisha miwani akawa anaona vitu vyote kwa rangi unayotaka wewe, wewe umeshamaliza.
Mm.
Kwa hivyo athari yake iko hivyo, kwa maana ya kwamba ni aina fulani ya ukoloni wa kiideolojia. Mtu anakuwa kiideolojia ametawaliwa, kwa hivyo haoni maisha ila kwa namna wanavyoona wao.
Mm.
Kwa hivyo ni rahisi sana kumwendesha namna wanavyotaka wao, na ndio maana tunasema lugha ina play part kubwa sana katika hilo, na utaona tunatoka sasa katika ile lugha yetu ya asili ambayo inabeba utamaduni, inabeba utamaduni.
Mm. Aha. Mm.
Na hapa nitapenda kutoa mifano ya haraka haraka kwamba sisi Waislamu, na hata ukitizama lugha ya Kiswahili ina utamaduni wa Kiislamu, na sisemi wa Kiarabu, wa Kiislamu kiasi kikubwa sana.
Naam. Mm.
Na unapobadilisha ile lugha au ukampa mtu lugha nyingine ikawa ina nafasi na kipaumbele, ina maana kwamba kuna maeneo ya utamaduni yatatoweka.
Mm.
Na utamaduni maana yake ni itikadi ya mtu, imani yake pia vitapotea.
Sawa sawa.
Na hapa labda tutoe mfano tu kwamba wewe Mswahili, lugha yako hii ina asli ile ambayo inabeba utamaduni wa Kiislamu. Ulikuwa ukisema kidole hichi ni kidole cha shahada.
Mm.
Shahada kwa baadhi ya Waislamu ambao ni majority huku kwetu, shahada inafahamika ni kisehemu, kipengele cha sala.
Naam.
Kwa hivyo mtu anaposema kidole cha shahada, ikiwa kuna haja ya kujua kwa nini kimeitwa, lazima ufahamu culture ya ibada ya Waislamu.
Sawa sawa.
Nakumbuka tukicheza hata michezo ya kitoto zamani, sijui kama sasa hivi bado ipo, michezo ya sadakallahu amina, mwenye kupata apate sadakallahu, sadakallahu, unazungumza habari ya sadaka ya Mungu, lakini matamshi yenyewe ni matamshi yenye ibada, yenye maana ya kwamba huyu muhusika anamtambua Mungu na anatambua kitu kinaitwa sadaka.
Sawa sawa. Mm.
Kwa hivyo ni mchezo wa watoto, lakini unabeba utamaduni wenye itikadi, imani na mingi mengine.
Mm.
Hata ilikuwa ukiokota kitu unasema Hamad, yani Muhammad, maanake unamtaja mtume pindi unapookota kitu, na mifano mingine mingi mingi. Na hata mara nyingine kuna misemo mingine huku imeshaanza kuisha sana, lakini pwani bado athari zipo.
Mm.
Ni msemo wa Kiswahili, lakini msemo ule ni aya ya Qur'ani na unatamkwa hivyo hivyo.
Mm.
Kwa mfano, una jamii ambayo unaiongoza haiongozeki. Una watoto kila ukiwaelekeza wanarudi nyuma, wanakiuka yale unawaongoza.
Waswahili wamezoea kusema watoto bwana, thumma amanu thumma kafaru. Sasa hii ni aya ya Qur'ani, kisha wakaamini kisha wakakufuru, lakini maana yake ni kwamba hawashikiki, mara wanakwenda sawa sawa, mara wanapinduka. Sasa hii misemo yote hii inahudumia utamaduni wa Kiislamu katika eneo la itikadi, na ndio utaona leo hii humu makwetu hata Muislamu na asiyekuwa Muislamu anasema insha Allah. Hii insha Allah ni akida, ni itikadi ya kwamba huwezi kusema jambo utalifanya bila kumtegemezea Mungu, kwamba Mungu akipenda, na ndio maagizo ya Qur'an. Lakini ni sehemu katika utamaduni wa Kiswahili. Anayezungumza Kiswahili hutumia hilo kuashiria kitendo kinachotakiwa kufanywa mustakbal, kwa sababu katika imani ya Kiislamu huna uhakika na kesho. Kwa hivyo lazima useme akipenda Mungu, tena si kwa lugha ya akipenda Mungu, insha Allah kama ilivyokuwa kwa lugha ya Kiarabu, maanake ni sehemu ya Kiswahili. Sasa nataka kusema hivyo kwamba lugha inabeba utamaduni, na utandawazi katika maeneo ya utamaduni yanahakikisha kwamba lugha fulani inatawala na lugha nyingine zinatoweka. Na kutawala kwa lugha maana yake ni kutawala kwa utamaduni wa watu, na maana yake kufa kwa lugha maana yake ni kufa kwa utamaduni wa watu. Tizama kwa mfano, miaka kama 70 iliyopita duniani palikuwa na lugha 6,000. Miaka 70 baadaye, ndani ya ile miaka 70 zimebaki takriban nusu ya idadi ile ya lugha. Hii ni moja katika repercussions za utandawazi, kwamba unatupeleka katika lugha moja, na maana utandawazi tumesema ni integration, watu kukua pamoja, lakini athari yake ni nini? Lazima wawe na lugha ya pamoja. Sasa hivi tunazungumza kwamba Tanzania kuna makabila zaidi ya 120, takriban 121. Kule Kongo wenzetu wana zaidi ya 200. Lakini miaka michache ijayo kuna lugha zitatoweka, Kiswahili kitastawi zaidi. Wale watu wazima waliokuwa vijijini ambao walikuwa hawajui Kiswahili wanaanza kutoweka. Tunazalisha generation, vizazi ambavyo sasa havijui lugha za asili. Sasa kama we hujui, watoto wako itakuwaje? Na watoto watoto wako itakuwaje? Kwa hivyo tutakwenda Kiswahili kitadominate, lakini na chenyewe vile vile kinafilisiwa na lugha ya kimataifa ambayo ni Kiingereza. Na utaona kwamba watu wote wanaotaka kujikomboa huwa wanapromote lugha zao. Mrusi hung'ang'ania lugha yake, Mchina anang'ang'ania lugha yake. Ukienda sasa hivi kusoma China, hata kama ni university na unasoma kwa Kiingereza, utaona katika masomo ambayo ni compulsory, kusoma ni lazima, ni Kichina. Unajiuliza we daktari unasoma Kichina kitakusaidia nini wakati ambapo umekwenda kusoma Kiingereza, utakuja kufanya katika nchi yako kwa lugha ya Kiingereza, dawa utakazotumia za Kiingereza, lakini wao wanataka usiondoke patupu. Wana hamu ya kutawala hii dunia kitamaduni. Kwa hivyo lugha yao ni muhimu sana kuieneza. Sasa haya ndo naweza kusema kwamba ukitaka kulielewa hili vizuri, lina athari kubwa sana. Binadamu kisaikolojia wanasema kwanza anafikiri, kisha fikra anaileta katika maneno, yani anatamka. Akishatamka hutoka katika hatua ya kutamka akaenda katika vitendo. Akishatoka katika vitendo huenda katika hatua ya mazoea, yani hatendi tena mara moja, mara mbili, mara tatu, mara tano. Akishatenda kile kinaamua future yake. Kwa hiyo future yako inaanza kwenye namna unavyofikiria. Na ukishafikiria huyaleta katika maneno, inategemea unayaleta katika lugha gani. Unapotawala fikra za mtu, unatawala matamshi yake, kisha vitendo vyake, kisha mazoea yake ya maisha ya kila siku, kisha mustakbali wake wote unakuwa mikononi mwako. Sasa katika hali kama hiyo utaelewa nini maana ya utandawazi wa kitamaduni. Na leo hii kuna istilahi mbalimbali zinazoibuliwa ambazo tunaweza kutoa mifano. Labda nikomee hapa, kama kuna swali jingine tunaweza kutoa mifano zaidi.
Aha. Na kwanza nikushukuru kwa sababu kuna vitu ambavyo na ukubwa wangu kuanzia utotoni mpaka sasa hivi nilikuwa nikivisema, lakini leo hii katika ukubwa wangu niliokuwa nao ndio nagundua kwamba kumbe nilikuwa nafanya kitu fulani. Umezungumzia kuhusiana na mchezo wa watoto wa Sadakallahu Amina.
Umeona? Ni kitu ambacho watu wengi naamini ya kwamba leo umewafungua macho kwamba ni nini ambacho walikuwa wakikizungumzia. Lakini pia unapookota kitu ukasema Hamad, tayari umekwisha mtaja mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Sheikh, umegusa katika lugha. Sasa labda ni lugha gani haswa ambayo inapigiwa chapuo kiutandawazi kwamba inatakiwa kuenea?
Kiutandawazi, kwa sababu tumesema nani anayeshikilia usukani wa hili gari la utandawazi, nani ndio dereva? Tumesema ni nchi za kimagharibi, na katika nchi za kimagharibi ni Marekani zaidi ndio super power, na hasa baada ya vita kuu ya pili mwaka 1945. Na ni utandawazi tulisema hili lieleweke kwamba tulisema kwamba hauna tabia ya kwamba ni chanya au hasi, bali inategemea wewe utautumia vipi, kwa sababu utandawazi ni ile hali ya watu kuwa pamoja na kuwa na muundo mmoja wa maisha. Sasa ni upi? Suala ni upi? Mkristo ukizungumza naye hana makosa akisema kwamba njia nzuri ya maisha ni hii ya Kikristo.
Naam.
Muislamu akwambia ni hii, Mbudha akakwambia ni hii, sijui mnani akakwambia ni hii. Reality ni kitu kingine, lakini kila mmoja anaamini hivyo. Sisi tuko wakati ambapo si Uislamu wala si Ubudha wala si Ukristo ambao ndio unaoenezwa na serikali zetu na nchi zetu na jamii zetu zote ziko katika uchumi mathalan wa kiliberali. Tukitizama staili ya maisha tunaiona, na vyombo vya habari ambavyo nyie mnahusika ni wadau katika kupromote utandawazi nyie, unconsciously au kwa kujua, lakini nyie ni wadau wakubwa wa kupromote utandawazi. Sasa mnafikisha nini? Na mara nyingi mnafikisha kile cha kimagharibi. Sasa ikiwa suala ni hilo uliouliza, majibu yatakuwa ni haya kwamba ukweli hasa ni kwamba utandawazi kinachofanyika sasa hivi ni kueneza utamaduni wa watu maalum, na lugha ambayo inatumika ni lugha ya Kiingereza. Ndio maana utaona Kiingereza ni lugha ya kujifaharisha, anayejua maana yake ni mtu wa kisasa, na mwenye uwezo anahakikisha mtoto wake anazungumza. Na mara nyingi mimi hutoa mfano hata nikasema kwamba hata kumwambia mpenzi wako ninakupenda haina ladha kama kumwambia I love you, kwa sababu ni lugha ya kisasa, umefanana kisasa zaidi.
Ni kweli.
Na majumbani kuna familia Kiingereza nkingi, japokuwa ni Waswahili, kwa sababu inaonyesha klasi yao ni ya juu. Na unapozungumza ukatia maneno yale ya Kiingereza zaidi ya nini, maanake ni msomi, ni mtu wa kisasa, ni mtu umeendelea, ni mtu hivi. Hii ni kasumba, si kwamba ni ukweli, lakini ni kasumba. Kwa hivyo hii lugha lugha ya Kiingereza ndio inayotumika sana. Na nitakupa mfano tu katika mifano nilokupigia. Mswahili hasa akienda chafya, waliomzunguka wanamwambiaje? Kwanza yeye husemaje? Kiislamu asema alhamdulillah.
Naam.
Yani akienda chafya husema alhamdulillah. Lakini utamaduni usiokuwa huo tuseme sasa wa kiutandawazi sasa hivi ni kusema excuse me Au sorry.
Kabisa.
Kwa hivyo huyu anaonyesha kwamba kafanya jambo lisilo, anawaomba radhi waliomzunguka. Na ndo tunaona ni ustaarabu kumwambia watu excuse me kwa sababu umeenda chafya. Lakini utamaduni wa Muislamu ni kusema alhamdulillah, manake namshukuru Mungu kwa kwenda chafya. Sasa na wale waliomzunguka wanasema Mungu akurehemu. Ndio utamaduni wa Kiislamu. Sasa utaona kwamba lugha iliyotawala ni hiyo, na sisi sote tunaona fakhri kuizungumza lugha hiyo, na ndio lugha iliyotawala hata katika mitaala ya elimu humu makwetu. Kwa hivyo kama suala ni hilo, basi majibu ni hayo.
Naam, labda kabla sijatoka katika eneo hilo, tunaona kuna lugha tatu ambazo kwa sasa zinapigiwa chapuo. Tumeona kuna Kiingereza, lakini pia kuna Kifaransa, na tunaona kwa sasa hivi kuna mataifa mbalimbali pia yanalazimisha kujifunza Kiswahili. Unadhani kwamba hayo ndio mataifa matatu ambayo tuseme kwamba katika hizo lugha tatu ndizo lugha ambazo zinatumika kiutandawazi zaidi?
Hapana, bado Kifaransa hakina nafasi hivyo, wala Kiswahili hakina nafasi hivyo. Kiswahili ni muhimu tu kwa wenzetu pale ambapo inakuwa kuna dharura ya kutuingia sisi. Kwa hiyo lengo ni ufunguo tu wa kuweza kuwaingia watu na wala si kupromoti Kiswahili. Kinachotakiwa ni lugha ya watu ile itawale. Maanake lugha kama tulivyoeleza hapa si masala ya mawasiliano tu. Lugha ni zaidi ya mawasiliano.
Lugha ni namna ya kufikiri mtu, upeo wa kufikiria mambo. Lugha ndiyo inayobadilisha, inaokupa dhana, yani ile taswira ya dhana katika ubongo wa mtu hutengenezwa na lugha. Kwa hivyo kila neno linabeba dhana iliyojificha katika lile neno. Sasa inapokuwa kuna utamaduni fulani, ina maana zile dhana za watu wale ndio zimeingia zaidi katika kichwa chako. Kwa hivyo hawapromoti hicho, lakini katika ulimwengu wa kidiplomasia kuna haja wakati mwingine kufahamu lugha za watu, kwa sababu utarahisisha maingiliano, utarahisisha huo utandawazi, utafacilitate globalization. Kwa hivyo huwa ni kwa kadri ya haja, lakini si kwa lengo la kutaka kuipromote. Na hapa umetaja kitu muhimu sana kwamba nchi zilizotawaliwa na Mwingereza, zilizotawaliwa na Ufaransa zina maradhi hayo, na Wafaransa wanataka hizo, wanataka namna hiyo. Na ndio utaona kwamba nchi za Afrika Magharibi nyingi ziliendelea kutukuza lugha ya Kifaransa, bali Wafaransa walipokoloni nchi kama Algeria na nyingine walikuwa na kile kinachoitwa assimilation policy. Assimilation policy ni kumfanya Mwafrika rangi yake tu na nywele zake zimfanye aonekane ni Mwafrika, lakini utamaduni wake 100% ni wa Kifaransa, na alikuwa anaweza kupewa uraia wa Ufaransa ikiwa amefikia hatua fulani, hasa katika kuzungumza Kifaransa na mambo mengine. Kwa hivyo haya yalikusudiwa, yani huwezi ukaamini kwa nini Mfaransa awe atampa uraia mtu aliye mkoloni kwa sababu ameperform vizuri mambo kadhaa, ikiwemo kubwa kabisa lugha. Kwa sababu ilikuwa maana yake ni kumtawala totally, kuhakikisha sasa hawezi kurudi reverse tena. Sasa bado kasumba hii ipo. Kuna nchi za Commonwealth, kuna nchi za zilizotawaliwa na Waingereza na nchi zilizotawaliwa na Wafaransa. Tunaendelea kukaa vikao na kuendeleza kubariki na kujifaharisha na wale waliotutawala. Na haya mambo yanakuwa supported na wale wakoloni wa zamani kwa sababu yana maslahi ndani yake. Kwa hiyo mimi naamini kwamba hizi lugha nyingine hazina nafasi. Lugha yenye nafasi zaidi ni Kiingereza, lugha ya sayansi na teknolojia. Na inafikia mahala mtu neno la Kiingereza anasema hili kitaalamu, wanasema hivi, lakini wala si kitaalamu, bali ni Kiingereza wanasema vile, lakini imeonekana Kiingereza pia ni kitaalamu. Kweli kuna maneno ya kitaalamu, lakini mengine si ya kitaalamu, ni la Kiingereza tu. Ndio wanasema kitaalamu linaitwa hivi. Kwa hivyo hii ni kasumba.
Naam. Na labda kabla sijatoka katika lugha, labda niangalie tu swali moja. Tunaona kwamba maprofesa mbalimbali, lakini pia wahadhiri pamoja na viongozi mbalimbali pia kwa sasa wanataka lugha ya Kiswahili ifundishwe kuanzia mwanzo hadi mwisho katika mashule. Lakini pia tunamuona rais wetu, Rais Dr. John Pombe Magufuli, hata katika hotuba zake mbalimbali akiwa na wageni, lakini hata akitoka anazungumza lugha ya Kiswahili. Unadhani kwamba huko ni kukataa utandawazi?
Ni kweli kwamba kama watu wakiweza kuisimamia lugha yao hasa katika mambo ya kitaaluma, ndio mwanzo wa watu kuweza kuendelea. Kwa bahati nzuri niliwahi kuishi Syria kwa kiasi kama mwaka mmoja.
Naam.
Wakati ule nikiugua nikienda hospitali niligundua kwamba madaktari hawajui Kiingereza, lakini madaktari na dawa zimeandikwa kwa Kiarabu. Hii haina maana kwamba alikuwa ni daktari pungufu. Ni punguani, ana upungufu. Ni daktari kamili. Na ukienda hivyo hivyo Urusi utakuta, ukienda China utakuta hivyo hivyo. Na hawa China wote wanakuja kutengeneza madaraja yetu na majengo makubwa makubwa, wengi hawajui Kiingereza. Kwa hivyo lugha ni njia tu ya kupatia maarifa, lakini sio maarifa yenyewe. Na sisi tumeifanya kwamba ndio maarifa. Kwa hiyo mimi naamini kwamba ikiwa watu wataweza kuitengeneza lugha yao katika mfumo wa elimu ikawa ndio ya kusomeshea, kwanza watasoma kwa muda mfupi zaidi, na zile dhana zinazobebwa na matamshi ya kilugha zitaeleweka kwa urahisi zaidi. Bali lugha ambazo si za kwetu zinatuchelewesha. Ni kweli kuna mambo mengine yanahitajika na lugha ya kimataifa, lakini si yote. Kwa sababu lazima pawepo na mawasiliano, na kila mtu akishikilia lugha yake hakuna mawasiliano. Na ndio maana Uislamu na lugha ya kiutandawazi si kwamba katika kila jambo itumike, lakini kuna ibada maalumu kama swala lazima iwe kwa Kiarabu.
Naam.
Na kwa baadhi ya madhhabu za Kiislamu, ikiwa madhhabu ya Ahlul Bait ikiwemo, Kwamba ndoa pia haifungwi ila kwa Kiarabu, wengine wameruhusu kwa lugha ambayo si ya Kiarabu. Sasa adhana huwezi ukaadhini kwa lugha ya Kiswahili au ya Kichina au ya Kipare, kwa sababu asiyekuwa Mpare ambaye ni Muislamu hawezi kujua kwamba ni mwito wa ibada.
Naam.
Sasa kuna maeneo ambayo lazima pawepo na lugha za pamoja, si kwa lengo la kudominate jamii moja kudominate nyingine, kuitawala nyingine, lakini kwa lengo la kuleta pamoja watu. Kwa hivyo hii ndio dhana ya utandawazi katika Uislamu, kwamba kuna lugha ya kimataifa anayeweza kushiriki yoyote katika ibada. Manake Muislamu wa rangi yoyote ile akienda popote pale anaweza kusikia mwito wa ibada na anaweza kuperform ibada na wengine, japo wana lugha tofauti, kwa sababu kuna lugha ya pamoja ya kufanya ibada. Naam.
Unadhani tunaweza tukaondoka kwenye kukataa utandawazi huu ambao tunaletewa, ili hali bado tuko katika third world country, bado sisi ni tegemezi kama taifa letu, kwa mfano Tanzania?
Kwanza tukubaliane kwamba nchi za ulimwengu wa tatu, au tuseme pia wanaziita nchi za kusini, zimefanya jitihada nyingi sana katika historia yake kujikomboa. Hakuna kujikomboa, hivi vitu vinategemeana. Hakuna kujikomboa kiutamaduni bila kujikomboa kiuchumi, kwa sababu wewe bado ni tegemezi, ina maana kuna mambo ya watu lazima utayakopa. Hapa niseme kitu kimoja tu kwamba tatizo letu sisi sio consumer wa bidhaa tu, bali wa idea, mawazo na fikra.
Naam.
Hilo ndio tatizo. Na wao hawakukubali kutuletea bidhaa peke yake, walituletea na mawazo na fikra. Kwa hivyo sisi fikra hatutengenezi, kama ambavyo hatutengenezi magari wala vifaa mbalimbali vya umeme na vingine, vile vile hatutengenezi fikra. Tunaletewa kama ambavyo tunatumia vifaa, vile vile tunatumia mawazo na fikra. Sasa kujikomboa katika utamaduni ni mchakato, si swala la leo na kesho. Lakini mimi binafsi naamini kwamba msingi wake mkubwa ni uzalendo, na maana yake ni mapenzi halisi ya utamaduni wako, yale ya kweli. Kama ni Muislamu, mapenzi ya kweli ya utamaduni wako. Kama ni Mwafrika, mapenzi ya kweli ya utamaduni wako. Ndiyo siri ya kuweza. Kwa sababu gani? Unaweza kukubali kukosa kizuri kuliko chako, kwa sababu unaamini kwamba kwa kung'ang'ania chako unajijenga zaidi, japo kuwa ni baada ya muda. Sasa hili kuelimisha jamii linahitajia muda, na kama jamii haina uzalendo inaweza kuandamana dhidi ya kiongozi kwa kuona anawanyima pepo. Kwa hivyo mpaka jamii ifahamu umuhimu wa uzalendo, kuthamini chako na kukipenda, hata kama cha mwenzako kina mvuto zaidi, ni cha kisasa zaidi, kwa sababu hilo ndo litakufanya kesho na wewe ufikie pale alipofikia yeye. Sasa hiyo ndio siri kubwa. Kama nafsi, roho ya uzalendo haipo, basi huwezi kwenda kule. Tuwe mfano, ikiwa wewe unaona aibu kuvaa kanzu na kofia, sema mimi kijana bwana, nitaonekana mzee bwana, mtu mwenyewe bwana kijana bado. Kwa hiyo ukavaa suruali zile za kuning'iniza, ukavaa viatu vile vya vikubwa vikubwa, mkanda mkubwa, ukaona sasa wewe sasa ndio wakati wako ule kijana, lakini kuvaa ule utamaduni wako ni kujiweka kama mzee. Na mara nyingine ile jamii pia inamdharau mtu anayevaa kanzu na kofia na pengine makobadhi, aonekane mtu duni. Taban hatusemi kwamba ni sawa vile wanavyofanya baadhi ya Waislamu kuwa mtu akivaa kanzu haijapasiwa, imejikunja kunja, si safi, malapa machafu, anatembea na mswaki. Hatusemi kwamba mtu awe vile. Uislamu ni usafi kama Mtume alivyosema. Lakini lile vazi tu lenyewe, wangapi katika Waislamu wakivaa kanzu anaona ufahari, hata kama ameitwa katika ofisi kubwa, hata kama ana safari ya kwenda mbali, anapanda ndege, anaona fahari kuvaa lile vazi lake. Kwa hivyo tatizo ni hapo, ile kuamini kwamba chako ni muhimu na ndicho kitakachokujenga, ndilo linaloweza kujenga kweli. Lakini ikiwa unadharau chako, wa pembeni hawezi kukiheshimu. Naam.
Naam, msikilizaji, naamini kwamba unapata mambo mazuri kuhusiana na swala zima la utandawazi, na bado Sheikh Abdulrazak Amir bado anaendelea kukuelewesha zaidi kuhusiana na utandawazi. Kuna vitu vingi ambavyo tunajifunza. Kwa hiyo usiondoke, endelea kuwepo ili tuendelee kujifunza kwa undani zaidi. Labda Sheikh, nije katika swala la elimu. Tunaona kwamba haya mataifa katika swala zima la utandawazi Yanataka kuingiza vitu vyao hususan katika kulenga katika upande wa uchumi. Labda tukija katika upande wa sera ya kielimu katika swala la utandawazi, unadhani wanataka tusome au wanataka tubaki bila elimu ili waendelee kufanya vitu ambavyo sisi hatuvielewi?
Kusema kwamba wanataka tubaki bila elimu si kweli, bali wanataka elimu tutakayoipata ni ile elimu wanaoiamini wao.
Ya kwao.
Na hasa hapa nitatoa mfano mmoja, kwa mfano historia.
Naam.
Hivi unadhani kwamba historia anaofundishwa mtoto wa Afrika ndio hiyo hiyo anaofundishwa mtoto wa Ulaya? Na hasa tunapozungumza ukoloni, mtoto wa Afrika anafundishwa nini kuhusu ukoloni? Walikuja kututawala na kutupokonya mali zetu, na hizi barabara walizotengeneza ilikuwa lengo si kutuhudumia sisi, bali ni kuchukua raw material tu kutoka katika interior kupeleka katika coast area ili waweze kuzisafirisha kwa njia ya bahari, reli hivyo hivyo na mfano wake.
Kutawala mali zetu. Naam.
Kwa hivyo hawakuja kutustaarabisha, bali walikuja kutupokonya vyetu. Haya unayosoma wewe katika historia ndivyo anavyosoma mtoto wa Ulaya. Wa Kijerumani anafundishwa kwamba tulienda kunyang'anya. Yeye anafundishwa tulienda kuwastaarabisha. Hao walikuwa washenzi, walikuwa wanauana wenyewe kwa wenyewe, hawana dawa, maradhi mbalimbali yanawaua, hawana barabara, hawana reli, hawana, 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 lakini sisi tukaenda tukawastaarabisha. Hivi ndivyo inavyofundishwa historia. Sasa hapo ni katika social science. Mambo ya pure science hayana tabu, japokuwa kuna tabu kidogo. Hayana tabu kwa sababu udaktari ni ule ule. Lakini tatizo hapa sikuwa nimejiandaa na swali hilo, ningekupa takwimu za kitu kinachoitwa brain drain.
Naam.
Ningekupa takwimu za namna gani wananyonya rasilimali watu, kwa maana ya kwamba wewe somesha, zalisha madaktari 1000 kwa mwaka, lakini wale the best watawachukua. Na takwimu zinaonyesha kwa mwaka wanachukua kutoka Afrika wataalamu hasa wa vyuo vikuu, kwa maana ya kwamba maprofesa na madokta, watu wenye PhD zao, wenye master zao, wenye maprofesa manake kiasi gani. Kuna vitabu vimeonyesha takwimu. Ina maana kwamba somesha maskini, wao wataweza kumchukua kwa sababu watamlipa zaidi kuliko unavyomlipa. Na hili ndio tatizo la Afrika, limeweza kuzalisha sana wataalamu, lakini hatimaye wako nchi za nje wanafundisha. Usidhani kwamba wataalamu wakubwa Marekani wa Marekani, hapana. Wataalamu wakubwa ni watu wa nje. Kwa hivyo hali ndo kama hiyo. Sasa somesha, zalisha madaktari, lakini finally wale the best watakuwa wanahudumia kwao zaidi, na wale ambao si watu strong, labda awe mzalendo sana, ndo wanaweza kubaki katika nchi zenu. Na ndio maana nchi zikaweka sera za kwamba ukishasomeshwa na nchi yako lazima uihudumie kwa miaka fulani. Lakini tatizo jingine hata katika pure science, kama kusomea masala ya medicine na mengine, unaweza ukasoma nchi zao na ukasoma kwetu, lakini ukiwa hujasoma kwetu, tunazungumza utamaduni na maisha ya watu, kuna mambo vile vile utashindwa kuyafanya mpaka uingie kozi nyingine. Kuna mambo ya tropical disease kule kwao hakuna, zinahusiana maeneo yetu ya tropical. Hii ina maana kwamba utashindwa kuwa daktari mzuri kwetu, lazima upate kozi za kusomea yale maradhi ya tropic ili uweze kuhudumia watu wa maisha ya huku yanayoambatana na mazingira ya huku, kwa sababu kuna maradhi fulani ambayo yanawasibu kutokana na jiografia yao.
Naam.
Kwa hivyo kwa ujumla ni kama hivyo, hawazuii, lakini elimu inayotakiwa ni ile elimu ambayo wanaiona wao ndio elimu, na wakati huo huo kila wanavyoweza kumnyonya yule msomi mzuri wakamchukua wao, hufanya hivyo na wamefanya sana, na hatimaye tunawazalishia zaidi wataalamu.
Labda staili kwa ujumla ikoje sasa?
Naam.
Staili yake kwa ujumla tu, kwa jinsi unavyoiangalia swala zima la utandawazi hususan katika haya ambayo tumeyazungumza.
Kwa sababu tumegusia suala la utandawazi wa kiutamaduni, na kama tulivyosema ni kwamba athari ni kubwa sana. Utamaduni maanake mavazi, tizama mavazi tunayovaa. Utamaduni maanake hivyo tunavyokula, na kuna yale ambayo wao tayari wameshaona athari yake mbaya, sisi ndo tunayakwaa kwa nguvu, lakini wao stadi zao zimeshaonyesha kwamba haya si maisha, au walikubali kuyaingia kwa dharura ya mazingira yao. Sisi tumeyavaa, tunaona ndio style ya maisha, hasa katika vyakula, Vyakula vya kuchoma choma na mafuta hivi ambavyo kwao sasa hivi kwa nchi kama Marekani kuna tatizo kubwa sana la unene, watu kujaa miili kwa sababu ya aina ya vyakula wanavyokula, aina ya nyama unazokula na aina ya mifugo ambayo inaandaliwa maalum kwa ajili ya chakula katika maabara zao ili kuwe kwa muda mfupi sana.
Mm. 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 Mm.
Sisi tumeichukulia kama ni style, wakati tulikuwa hatuna upungufu wa kuhitajia vile. Na mara nyingi nasema kwamba miaka michache niliwahi kusikia hapa wenzetu hao, sitaki wataja majina, lakini ni chombo ambacho kiko hapa Arusha cha kitaifa cha kwetu kinachosimamia masala mbalimbali ya mazao na vitu vyetu asilia.
Naam. Naam.
Ama bwana, siku moja nilifurahi kusikia, kwa sababu mara nyingi nikizungumza mimi hutoa mfano kwamba ule mpunga wetu wa asili umetoweka,
Mm.
na hata sasa hivi ukitafuta mpunga labda ule wa magugu, ule wa asili ule ambao harufu nzuri ukipikwa, huuoni sana.
Mm.
Utaona minazi, ile minazi mirefu ambayo ni ya asili inakwenda ikitoweka. Tumeletewa minazi mifupi inachukua muda mfupi sana.
Naam.
Dengu za kisasa unaambiwa zinaweza kustahamili maradhi zaidi, zinaweza zikazaa zaidi, zikanini. Lakini ukweli ni kwamba tukishatupa chetu tukakumbatia cha wenzetu, tumekubali utumwa.
Mm.
Utumwa kwa maana gani? Madawa wanayo wao, mbegu wameproduce wao, wakiishiwa kidogo wana introduce maradhi, kisha wanaweza kuuza dawa zao.
Mm. Mm.
Sisi tutakwenda mpaka zikitoweka zetu. Sasa hichi chombo na nilichosema, aliwahi kuthibitisha kwamba wamehifadhi mbegu nyingi za asili ili zisipotee.
Mhm.
Lakini suala ni kwamba nani atakubali kuzitumia zaidi? Muda ni mrefu na product yake si nyingi, na binadamu anataka haraka haraka.
Kwa chache.
Lakini haraka haraka ile ina athari gani? Na watu pia wanakuwa hivyo hivyo haraka haraka. Mtoto mdogo anakuwa kuliko kawaida na anazeeka. Kuna nchi nyingine kama nchi za Asia sasa hivi kuna matatizo ya uzee wa haraka, yaani watu wanazeeka kabla ya umri wao, miaka 30 na mtu mvi zishajaa kichwani, ashaanza kuchoka kwa sababu ya staili ya maisha.
Mm. Mm. Mm.
Waarabu wana msemo mmoja na upenda sana mzuri, wanasema mbuni alitoka anakwenda kutafuta pembe, lakini mbuni hana pembe.
Mm.
Kaenda huko kuzitafuta pembe, aliporudi karudi bila pembe na masikio pia kapoteza. Yaani hakupata pembe bali kapoteza na masikio. Tunapoingia kwao kwa kudhania tutapata, huwa tunakwenda na kupoteza tulichokuwa nacho.
Mm.
Tukirudi na kile tulichokuwa nacho hatuna. Kwa hivyo kuna haja ya kuenzi yale ya kwetu, kwa sababu ndiyo yatakaweza kustawisha maisha yetu.
Mhm.
Na tatizo letu ni kuthamini ya wengine, ule utamaduni, na hasa tunazungumza kwa Muislamu. Ukiwa unaona haya kufanya la kwako la Kiislamu, mwenzako haoni haya kufanya la kwake.
Mm.
Sasa kama unaona haya kuingia hotelini ukanawa mikono ukala kwa mkono, ambapo kuna faida nyingi, ukaona umma na kijiko ndio sasa, basi wewe ndio mshamba, kwa sababu umekubali kudharau chako na kuthamini cha mwenzako. Na hiki cha kwako kimesemwa na utafiti na utaalamu unaonyesha faida za mtu kula kwa mkono.
Mm.
Kwa hiyo ule utamaduni wako una maana kwako sana, una heshima kwako, na kila unavojali utamaduni wako ndio kila ambavyo mwingine anaweza kukuheshimu zaidi. Kuna bwana mmoja marehemu, alikuwa mtu mashaallah, Mungu amrehemu, mcha Mungu, ameishi Marekani kwa muda mrefu, ni mtu wa Zanzibar.
Mm. Naam.
Mmoja katika masimulizi yake anasema alipokuwa Marekani yeye akivaa kanzu tu. Sasa japokuwa mtu anaweza kuona haya, lakini ajabu iliyoje ni kwamba siku moja jirani alipouguliwa na mmoja katika memba wa familia, walikuja usiku kumgongea.
Mm.
Kumbe wanadhani siku zote kwamba yeye ni daktari. Kwa hivyo kudhani kwamba unadharauliwa kwa vile unavyovaa, hapana, ni dhana yako tu. Wewe vaa, jiheshimu. Kuna mwingine pia anakunyanyua zaidi kuliko vile ulivyokuwa.
Mm.
Kwa hiyo nadhani tuna haja sisi kuenzi yale ya kwetu, ule utamaduni wetu, na tusione ni ushamba ule mbukeni, kwa sababu mtu hujivunia kile chake. Naam.
Aha. Naam, tumezungumzia tupo katika utandawazi wa kitamaduni na tumesema kwamba katika upande wa utandawazi wa kitamaduni Ni inagusa katika upande wa mila na desturi.
Naam.
Mila na desturi tukizungumzia tunaona kwamba ni utaratibu mzima wa jinsi watu wanavyoishi. Labda tuangalie katika upande wa dini na katika utandawazi kwamba wanataka watu waishi, yani wawe watu wamoja, wazungumze lugha moja, wafanye kitu kwa pamoja. Labda katika upande wa dini kuna athari ikoje?
Athari kwa maana ya kwamba linafanyika vipi hilo?
Naam.
Tumesema hapa na hasa katika kipindi kilichopita kwamba dini hasa Uislamu, tunazungumza kwa niaba ya Uislamu hapa, una promote utandawazi. Sala ya jamaa katika hikma zake ni kuleta watu pamoja.
Naam.
Na lugha ya Kiarabu katika hikma zake ni kufanya watu waweze kushiriki pamoja katika ibada. Unapokwenda hija watu wakaja, wote wanatakiwa waende pale, ni kupromote hiyo, kufacilitate global, watu kukutana pamoja na kufahamiana, kuishi pamoja, kuwa ni umma mmoja.
Naam.
Na tunapoamua wote kwamba aliyekuwa kaskazini, aliyekuwa kusini, aliyekuwa magharibi, aliyekuwa mashariki, wote wanaelekea mahala pamoja katika ibada. Makaburi yao yana muundo mmoja, staili ya kuvaa moja, utamaduni wa kuzungumza hata pale nyumbani, maneno alhamdulillah, maneno astaghfirullah, maneno insha Allah, haya yote yanatakiwa yawe yametawala maisha ya watu. Kama riba ni haramu isiwepo kwa watu. Kama kughushi ni haramu, maanake watu waishi maisha yasiyokuwa na ghushi. Kama kuwa na familia ambayo ni extended family, watu wote wanapromote ile extended family ambayo babu, bibi, mjomba, shangazi wako pamoja, wako karibu. Silatur rahim, yani kuunga udugu, ni jambo lililopendwa sana katika Uislamu, kwa maana ya kutembelea ndugu, kuwajulia hali, kunini. Hii yote ina promote utandawazi, kwa maana ule undugu isiwe ni mtu na watoto wake tu na mkewe basi, au na wale wakwe tu, iwe ni zaidi ya pale Uislamu. Na ndio maana utaona tukija katika mirathi inaenea ni watu wengi, kuna tabaka la kwanza, la pili, la tatu, kwa maana hawa ni warithi kwa sababu wanatambulika, kwa sababu lengo ni kuijenga jamii kubwa na watu kuwa pamoja, kushirikiana.
Naam.
Naam.
Msikilizaji, tunatamani kuzungumza vingi kwa undani zaidi, lakini tuna takriban dakika 10 tu tuweze kumaliza kipindi chetu. Labda mengineyo kuhusiana na utandawazi ambayo umetuandalia katika siku ya leo.
Mengine ambayo tunaweza tukayagusia ambayo pia yanahitajia muda mrefu.
Naam.
Katika hili la utamaduni kuna kitu kikubwa kingine kinahitajia mapana na marefu kuzungumza. Ni kuhusu fasihi, literature. Ni sehemu ya utamaduni wa watu. Fasihi ni neno lenye maana pana sana. Ni sanaa ya ubunifu. Inaweza ikahusu mashairi ya watu, nyimbo za watu, misemo ya watu, tamthilia za watu, riwaya za watu. Ni uwanja mpana, na hapo unaweza ukaona namna gani ulimwengu ulivyoathirika. Sinema zinaingia katika hizi kazi zote za sanaa ambazo ni sanaa ya fasihi. Kwa hivyo huu ubunifu huu umetawaliwa na kwa nguvu sana unasindikizwa kwenda katika mrengo fulani. Hili ni tatizo kwa sababu fasihi inaakisi maisha ya kila siku ya watu. Na inapokuwa inaakisi maisha ya wengine, inatakiwa maanake na wewe uyachukulie kama role model yale maisha. Na panapozaliwa vijana ambao wanatizama ni role model. Sasa hivi tunazungumza hapa kipindi cha Kiislamu, kisha tukichukue kipindi hiki mathalan tukirushe katika YouTube kikae mwezi mzima na nyimbo mpya itolewe leo leo iwekwe katika YouTube, utaona tofauti, tofauti mkubwa sana, kubwa kubwa, kwa maana neno, kwa sababu ya mvuto wa upande huo wa kifasihi, kwa sababu ya role model zilizotengenezwa.
Ni kweli.
Ni kitu gani, ni bidhaa gani ya kifasihi inayofikishwa kwa watu? Ni tatizo kubwa sana, tatizo kubwa sana. Anajifunza nini mtoto kwa kukaa kutizama tamthilia na michezo ya kuigiza? Ni jambo la msingi sana la kutizama. Kwa hivyo huu ni uwanja unahitajia mazungumzo, na japokuwa tungeweza kutoa mifano ya kazi za fasihi kadhaa, lakini haki za kielimu hazituruhusu kuitaja na kuzungumza, lakini ipo. Ipo mingine ambayo imetungwa Kenya, imetungwa ingine Tanzania, na utaona na mingine naweza nikataja kwa sababu unajua athari yake haiwezi kupatikana. Kwa mfano unazungumza fasihi kama barua ndefu kama hii ya Mariam Bawa Senegal.
Naam.
Anazungumza kuhusu masala ya ukewenza, na fasihi zetu nyingi za Tanzania na zinazofundishwa hata mashuleni zinakemea wazi kabisa suala la ukewenza.
Lakini huu ni utamaduni wa jamii ya Watanzania, kwamba si lazima kuoa mke wawili, watatu, wanne, lakini kuamini kwamba inajuzu ni lazima ukiwa ni Muislamu.
Ni kweli.
Kwa hivyo sasa ikiwa watu wanafundishwa fasihi, inawaingia na kukita katika vichwa vyao kwamba jambo hili halifai. Masala ya mapenzi na kupromoti mapenzi katika kazi za fasihi ni swala limetawala sana, na kwa bahati mbaya sana linatuelekeza katika mrengo potofu, si mrengo sawa sawa.
Naam. Ni kweli.
Kuwa na khiana katika ndoa ndio kazi zetu nyingi sana zimejaa hivyo. Tunamtengeneza vipi mtoto? Tunamtengeneza vipi mke? Fasihi ina athari kubwa sana katika maisha ya binadamu. Hata ukitizama chimbuko la kuibuka kwa fasihi ni shughuli za kila siku za maisha ya binadamu. Mimi nikiingia, mimi nakusudia yani wewe binadamu, ukiingia katika nchi yoyote ile kisha ukakaa hotelini, siku hiyo hiyo ukawatizama mchezo wa kuigiza wa nchi ile, unaweza ukafahamu staili ya maisha ya watu wale, kwa sababu ndicho kinachoakisi, inaakisi maisha ya watu.
Naam.
Na ikishakuwa kinachowakilishwa ni upande fulani tu ambao una athari mbaya, kizazi kinachokuwa hakitokuwa kizazi cha sawa sawa. Kweli tuna mabaraza yanayosimamia kuona kwamba kile kinachofikishwa kinafanana na utamaduni wetu. Hilo baraza lenyewe wao ishabadilika tayari, wana malaria ya kimataifa ya kimagharibi, kwamba hata wao testi yao ya kusema kibaya si kizuri inatakiwa kufanyiwa testing pia. Na hilo ndo tatizo. Ilikuwa kuna haja ya kuwapima watu kwa mujibu wa utamaduni wao. Yaani tunasema hivi, nchi ya Tanzania mathalan si nchi ya kidini, lakini watu wake wana dini. Kwa hivyo kuna mambo tukiyafanya tuseme hapa watu wetu hawana utamaduni huu. Mkristo hapendi hivyo, Muislamu hapendi hivyo. Mkristo anahimiza mavazi mazuri, Muislamu anahimiza mavazi mazuri, basi angalau tuweke discipline fulani hapa. Hautakuwa umeifanya ni ya kidini, lakini utakuwa umejali utamaduni wa watu wako.
Naam.
Sasa hili la fasihi linahitajia mazungumzo, lakini hii ni introduction ya kwamba limeathirika kwa kiasi kikubwa na linachukua muda wetu mwingi sana na linatuathiri sana katika staili ya maisha yetu ya kila siku. Naam.
Sasa Sheikh, labda katika juma lijalo tunaweza tukazungumzia hii kwa undani kuhusiana na fasihi.
Inshallah.
Naam, basi mimi nikushukuru tu kama una neno la mwisho, lakini niseme ya kwamba msikilizaji, naamini ya kwamba umepata kilicho bora zaidi katika siku ya leo, ambapo umemsikia Sheikh Abdulrazak Amir akizungumzia kuhusiana na swala zima la utandawazi wa kiutamaduni. Amezungumza mengi na mengi utakuwa umejifunza kama jinsi mimi nilivyojifunza hapa, na utaendelea kujifunza mengi zaidi kila Ijumaa unapoungana na sisi katika kipindi hiki. Naam Sheikh. Karibu.
Asante. Sasa labda kwa kumaliza tu niseme
Ndio.
ni vizuri tumalize kwa kusema katika mwezi huu wa Rajab kuna utamaduni wa Waislamu.
Naam.
Utamaduni wa Waislamu katika mwezi huu ni kuadhimisha suala zima la Isra na Miraji, Mtume kusafiri safari yake ndefu ile ya kwenda mpaka mbinguni.
Naam. Naam.
Ni katika utamaduni. Kwa hivyo madhali tunazungumza utamaduni, tunahimiza utamaduni huu kwamba ulikuwepo na upo na utaendelea kuwepo na ni vizuri usitoweke, kwamba Waislamu hasa katika mwezi 27 wa Rajab wanakutana na kusimuliwa kisa cha Miraji. Lakini kile kisa hakikuwa masimulizi tu, kilikuwa kina malengo ya kumjenga mtu kiroho. Na sisi tunataka kusema kwamba tatizo la dunia leo hii ni kukosa upande wa kiroho. Ndipo ambapo binadamu alipogeuka kuwa mnyama. Sasa utamaduni huu unahudumia maisha ya binadamu kwa ujumla, kumfanya awe ana uhusiano na ulimwengu wa kiroho, lakini wakati huo huo kumjengea discipline, nidhamu, nidhamu katika maisha, utu na kujali wengine na kumtambua Mungu. Haya nilisema kwamba haitakuwa muafaka sana kumaliza kipindi chetu bila kugusia hili swala la kiutamaduni. Asante.
Naam. Asante sana Sheikh.
وجب الشكر علينا ما دعا.
Naam.
إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني، فكيف أجيب يا ويحي؟